Tuangazie masuala mengine yanayohusiana na afya. Baraza la Magavana limesisitiza haja ya Wakenya kujisajili na bima mpya ya afya SHA, wakisema kuwa itakuza usawa katika sekta ya afya. Hata hivyo, mchakato wenyewe wa usajili unaonekana kuwa kikwazo kwa wengi. Haya yanajiri wakati Rais William Ruto vilevile akizungumza katika kaunti ya Bomet pia aliwataka Wakenya kujisajili kwa wingi kwa mpango huo wa SHA, akibainisha kuwa zaidi ya watu milioni 13 tayari wamejiandikisha. Aidha, uhamaji kutoka kwa mfumo wa awali wa NHIF hadi SHA unatarajiwa kukamilika kikamilifu ndani ya miezi 3 ijayo. Aidha, Wakenya wanaitaka serikali kutoa ufafanuzi ufaao kuhusu hali hiyo, huku wengi wakieleza kusikitishwa na ukosefu wa huduma hospitalini tangu NHIF isitishwe.
And I want to ask every Kenyan, wherever you are, the first step that you must take is to be registered. That way, we will have you in our database and we will be able to begin the journey to make sure that we can account for every citizen and we can account for whatever prevalence of diseases in different parts of the country and prepare ourselves, because it is said, forewarned is forearmed, so that we can prepare ourselves better to deal with the health challenges that face our country. So I'm asking every citizen, wherever we are, to make sure that you're registered. I'm very happy that we are making very steady progress. In the last 1 month, we have registered and brought on board 13 million Kenyans. We believe that this exercise can be concluded in the next 2 to 3 months. We should be able to have every Kenyan registered.
Tunasema tumemaliza ile NHIF, sasa hii tuko kwa ile inaitwa SHA, na tumeomba kila mtu ajiandikishe ndio aweze kupata huduma ya hospitali. Kama uko na pesa ama una pesa, serikali imesema ushughulikiwe katika ile haja zako zote za afya za hospitali.
Huwa natumianga NHIF, lakini leo nimekuja nikaambiwa hakuna NHIF, imeisha na hatujai kuenda kuruka kwa ile SHA, so imetubidi tulipe pesa. So ningehimiza tu serikali wapate kuharakisha juu sasa mtu anakuja hospitali ukijua unatumia NHIF, hauna pesa, unakuja unaambiwa ulipe. So serikali tu nasema president ajaribu kuona venye watafanya juu at least wananchi wanaumia sana.
Tunashangaa kwa nini hii cheti ya NHIF ama SHA iwezi tumika juu zote haitumiki. Sasa ukienda ukipeleka mtu wako kutibiwa, SHA haitumiki na NHIF haitumiki. Sasa hatujui tuende wapi na NHIF, tulishalipa NHIF. Sasa it is like our right is denied when it comes to health. We request for proper clarification on this.